Nataka hii rangi itoke, unanisaidiaje mkuu?
Mimi sina cha kukusaidia kwa kweli. Wewe pambana na hali yako bwana. Kwanza hiyo rangi sioni kama ina faida kwenye shule yangu.
Wewe, hii rangi imetokea hapa shuleni kwako. Ningekuwa nimelala nyumbani kwangu sijui kama ningepata uchafu hii takataka. Sasa mimi leo nakwambiaje? Hapa leo ofisini kwako patanuka ushuzi, patafuka moshi. Hii rangi naomba itoke sasa hivi hapa. Naomba usinitolee macho Gulam. Fanya juu chini hii rangi itoke sasa hivi hapa. Hapa ndani sitoki bila hii rangi kutoka. Kwa sababu haiwezekani. Mimi nakwambia madhara ambayo nimeyapata ndani ya shule yako, alafu unajibu utumbo. Unajibu utumbo mbele yangu mimi. Hivi unadhani Gulam mimi ningekuwa nyumbani, nimelala zangu nimepumzika, haya matatizo yangenikuta? Yamenikuta haya matatizo kwa sababu ya kuitetea shule yako. Leo hii unaniona mimi mpumbavu. Mimi nakwambiaje? Hapa leo patanuka moshi hapa. Sitoki bila hii rangi kutoka.
This woman is very stupid. Huyu ni mjinga eh? Wewe ni mwenda wazimu eti Bikachala. First ulikuwa unazungumzia salary. You are talking about salary. Oh, niongezee mshahara, sijui nimepata madhila katika shule yako. Unagusagusa mambo mengi, unagusagusa huku, unagusa huku. Hujulikani ni kitu gani exactly unakitaka. Unataka kusaidiwa hiyo ngozi irudi katika hali yako ya kawaida au unataka kuongezewa mshahara?
Once I was talking about salary, then you can crash. Leo ngoja nizungumze Kiingereza ili ujue kabisa kwamba mimi ni fundi. Mimi nilivyokuwa nazungumzia mshahara hapa ukani crash, ukasema hutaki kusikia kuhusu mshahara. Rangi yangu mimi, huu ukwaju wangu niliokuwa nao mwilini hauhusiani kabisa na mshahara. Sina haja. Sawa, nimekata tamaa kuhusu mshahara. Sitaki kuongezewa mshahara Gulam, lakini nataka hii ngozi irudi katika hali yake ya kawaida. Hii ngozi yangu ile ya mwanzo naitaka, naitamani. Nilikuwa black beauty. Nilikuwa mrembo mimi mweusi na rangi yangu nzuri. Nataka irudi. Sihitaji mshahara wako, na kama ni mkataba na shule yako nitaachana nao. Wewe sio mwenye shule tu peke yako. Vyeti vyangu ninavyo, elimu yangu iko juu kama kawaida, nitakwenda kutafuta shule nyingine.
Okay, anyway, mimi mwenyewe pia nilishaanza kukuchoka katika shule yangu kwa sababu haiwezekani mwalimu ambaye umeajiriwa unalipwa mshahara unamfokea bosi ambaye anakulipa mshahara. Ushawahi kuona wapi bosi anafokewa katika ofisi yake? Mimi nitakusaidia hilo tatizo lako litatoka, halafu pia mkataba kati yetu mimi na wewe utaishia hapo.
Walele bwana walula, we kata tu mkataba. We ndo unanichoka saizi. Mimi mwenyewe nilishakuchokaga toka kitambo huko. Toka the moment unamfukuza kijana wa watu ule Shemtoi shule. Kijana ambaye ametusaidia sisi wakati tuko mahututi vitandani, unamfukuza shule. Pale ndo nilikuona kwamba hili bwambwa wazi, halielewi utu, halina hata utu kabisa katika roho yake. Sina hamu kabisa na wewe, sitaki kukuona katika sura yangu. Yaani nikikuona hivi naona kama ushuzi wa ngamia. Yaani nimekuchoka wewe baba wewe. Hebu naomba utafute namna ya kunisaidia mimi nikatane na wewe kabisa.
Limeisha hilo Bikachala, acha kuongea sana basi we bwana we. Acha kuongea sana ukanikera ukaniuzi hapa nikakuonyesha upande wangu wa pili. Hilo lishaisha. Umesikia? I'm going to find the solution. Nitamtafuta mtu fundi gwiji akusaidie hiyo rangi yako irudi katika hali ya kawaida. Wewe mwenyewe ulikuwa mbaya tu. Alafu naona hapo kidogo angalau sura yako ndio inapendeza. Maana mwanzoni ndio ulikuwa na sura mbaya kupitiliza.
Ili fala kweli. Wewe ndio unaiona mbaya. Hii sura yangu unaiona mbaya wewe Gulam. Kuna mtoto wa mtu halali. Na kwa taarifa yako nimepata mtoto mmoja hivi shombe shombe wa Kikongomani. Maji mara moja halagila Mbeya.
Toka huko. Nani akupende bwana wewe? Umezeeka wewe.
Aliyezeheka labda bibi yako mza baba yako, sio mimi. Wewe mjinga nini wewe? Wewe tafuta namna ya kunisaidia uje usinikele. Usije ukanikela hapa Gulam nikakukwarua na makucha yangu haya marefu.
Eti anadinda. Hebu acha kunitisha bwana Bikachala. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Kiboko ya Wachawi. Huyo Kiboko ya Wachawi nadhani anaweza kukusaidia hilo tatizo likaondoka. So ngoja nimpigie simu then niongee naye afike hapa shule sasa hivi hapa. Hilo tatizo nalitatua haraka hilo. Nalitatua hilo tatizo, nakupa makaratasi yako, faili lako la kazi, nakupa kila kitu chako, unaishia zako. Sitaki kabisa kukuona tena katika shule yangu. Yule si Kitundu yule au nimemfananisha? Oya. Oi, yere. Kitundu. Aisee, vipi wewe? Ni shega tu, vipi teacher? Kama karambwanda, shega tu. Mi mwenyewe ile ile shega tu. Wewe si umefukuzwa shule wewe? Na maelekezo ya mkuu ni kwamba huruhusiwi kabisa kufanya mtihani. Sasa imekuwaje tena leo uko hapa?
Au nimekufananisha sio wewe? Ah, teacher utakuwa umenifananisha bwana, sio mimi. Wewe sie Kitundu Kitundu huyu ambaye wanafunzi saizi wamekupa jina wanakuita Zela Mapinda, sio wewe? Hebu acha kunifanya mpumbavu mimi. Mwalimu wako wa michezo mjomba Chumali na kufahamu vizuri. Kitundu Black America Kipalangoto ndevu mbili ndio wewe. Acha kunifanya mwenda wazimu basi. Sasa mwenda wazimu ulikuwa unajipa mwenyewe teacher, kwa sababu kumbe unanifahamu alafu tena unaniuliza maswali. Ndio mimi nimejaa lele lele. Vipi kuna shida? You are not supposed to be here, my friend. You are not supposed to be here today. What the hell with you? I am tourist, Capital Livit, Mnyamwezi, Tozi, Black America, Kitundu, ndevu mbili. Nimekuja kutalii tu, kwani kuna shida? Eh? Kuna hata utalii mnakataza, mmenikataza kufanya mtihani. Haya, nimekuja kutalii katika shule yenu. Unaijua maana ya kutalii wewe? Utalii labda angekuja mtu mgeni ambaye hajawahi kufika hapa, anataka kujifunza kuhusu mazingira, kujifunza vitu vingi kuhusiana na hii shule. Wewe umesoma hapa kuanzia vidudu hadi saa hizi darasa la 7. Unataka kujua kitu gani? Ndevu mbili Black America, acha kumchokonoa mkuu wa shule. Sawa kijana? Acha kumchokonoa mkuu wa shule. Wewe ushaambiwa kwamba huruhusiwi kufanya mtihani, huruhusiwi kuwepo katika hii shule kwa sasa hivi. Unafanya nini hapa wewe? Okay, tusiende mbali sana teacher. Wewe unatakaje yani kwa mfano? Nataka nibembee katika ndevu zako hizo. Nataka nibembee humo leo hadi nihakikishe zinanyonyoka hizo. Nakumbuka mara ya mwisho nilikukosa kosa Mapinda wewe, uliponea chupu chupu, lakini safari hii nakudondosha chini. Na wewe utakosa mtu wa kukusaidia, utapoteza maisha. Mapinda, kafula ufuzi wa fungo. Mapinda, kafula ufuzi wa fungo. Mapinda, kafula ufuzi wa fungo. Mbona udondoki wewe? Mimi naitwa Mlingoti Chuma, Bendera Chuma, umeakanyaga. Aise, we jamaa, umeingiaje katika nyumba yangu ya kifahari? Nyumba yangu, milango yangu yote nimefunga. Tena nimefunga na kufuli za shaba, kufuli ambazo zinauzwa ghali kweli kweli. Umeingiaje katika nyumba yangu mpuzi wewe? Puh. Puh.
Bwana, acha kutema mate katika nyumba yangu
Ah, tulia wewe. Puh, natema anytime. Puh. Mie netangwa Fuvu. Naitwa Fuvu Mzee Msegena Kibwagale mnyonga vigu kwa shile mwiditako. Zumbe, Mimi nimekuja kwa nia moja tu na sitaki kugombana na wewe, nikuharibie siku, nikufanye kitu kibaya.
sema.
Namuhitaji Mzee Bakari Kiboga right now. Huyu ndo Bambwalu alotumwa na Bimlole kuja kumchukua Bakari Kiboga. Mbona pambe? Sasa sikiliza we bwana, kwanza huna adabu. Waingia katika nyumba za watu bila kubisha hodi na ulipoingilia hapajulikani. Pili, watema tema mate hovyo katika nyumba za watu, mabilionea, matajiri. Hatutaki mimate mate yako hiyo ya hovyo hovyo, unatutia kichefuchefu. Halafu nikwambie, Bakari Kiboga unayemtaka wewe huwezi kumpata hapa kwangu, na huna nguvu za kumchukua Bakari Kiboga. Aliyekutuma ni mchumba, na wewe pia ulotumwa pia ni mchumba. Asante. Mgosi kada kulonga umosi huyu. Huyu anaongea ushuzi uliopitiliza ujue nyie. Sasa leo nataka unionyeshe uchumba wangu uko wapi. Wewe si umesema mimi mchumba? Nataka uonyeshe uchumba wangu na uonyeshe barua ya posa niliyochumbiwa. Sawa, shega. Na mimi nakwambiaje? Hapa siondoki bila Bakari Kiboga, na utaiona ya mwana. Leo ni leo. Jankaula, usiniangalie usoni Zumbe. Nishakwambia namtaka Bakari Kiboga, ndipo nitakapoondoka hapa nyumbani kwako. Puh. Puh.
Wewe bwana usiteme mate wewe.
Natema 24 hours. Na unavyozidi kuniangalia usoni, nakwambia nyumba yako itajaa mate kibao kede kede. Kumbe huyu bwana anakaukulani na fulani hivi. Anakaukulani na kakutema tema mate hovyo, halafu hanijui vizuri kwamba mie ni nani. Halijui Bwambwalu la Ngazija, bilionea lenye pesa za masharti. Hanifahamu vizuri huyu. Bwana we Fuvu wewe. Hebu sikiliza nikwambie. Ugomvi wangu huu hapa, huu ugomvi huu ni wa mie na Bakari Kiboga pamoja na familia yake. Wewe bwana haukuhusu kwa sababu hauna unasaba hata kidogo na familia ya mzee Bakari Kiboga. Sasa yani ni kuingilia mambo yasiokuhusu wewe bwana. Nataka nikueleze cheni ya ukoo wangu mimi na Bakari Kiboga, si ndio? Bakari Kiboga ni ndugu yangu kabisa. Mwanamame mdodo, mwanamame mkulu. Kazalikuwa kwa mweleke mkulu wa mweleke babu yake tangwa Kidole. Kidole ndo aliyomzaa Bakari Kiboga, wakaja kumshika, wakaja kwenye ukoo wake. Mbegu iliyoteleza ikaja kuzaa kitukuu, ndio mimi kitukuu cha mzee Bakari Kiboga ambaye ni babu yake na Bakari Kiboga. Kwa hiyo huyo ni ndugu yangu, na mimi siko tayari ndugu yangu atekwe, apotezwe bila sababu yoyote, halafu mimi nipo naangalia tu. Mimi hapa sitoki bila Bakari Kiboga. Na kama unataka hili bifu liendelee kutwa nzima, puh, puh. Hii nyumba itajaa mate. Itajaa mate hii nyumba. Halafu ushuzi utanuka katika kila kona ya jengo lako. Anaongea utumbo huyu bwana. Hata huo udugu aliozungumza hapa, hiyo cheni hata haieleweki. Sijui bwana sijui kazaliwa mbegu imeteleza, mbegu inatelezwaje? Hana udugu wowote huyu na mzee Bakari Kiboga. Ukorofi tu kaja kunichokonola. Sasa mimi nitaka nimuonyeshe upande wangu wa pili kwamba na mimi nkatili kupitiliza. Mimi nina pesa, naweza nikamfanyia kitu chochote kile kibaya. Na mguu wa kuku hapa, naweza nikamshutia kichwa nikampoteza. Acha ujinga huyu. We Fuvu, hebu sikiliza nikwambie kitu kimoja bwana. Unanielewa? Wewe umekuja hapa kumfuata Bakari Kiboga. Ndio kweli mie nilimchukua Bakari Kiboga na nimemchukua nimemteka kwa sababu alikuwa kikwazo katika penzi langu mimi na Bimlole. Nikienda kwake pale ananifukuza na panga. Sasa nimemtoa pale ili mie nipate uhuru wa kwenda muda wowote kwa Bimlole, kwenda kula mbungo. Sasa we naona unataka kuingilia hili swala hili. Sasa kama wewe unataka kuliingilia, tulizungumze kwa negotiation, tukubaliane, nikupatie huyo Bakari Kiboga. Lakini na wewe si una mke wewe? Wewe si una mke? Nina mke. Hebu sema kwanza, ulikuwa unataka kusemaje yani? Kwa mfano, nilitaka kusema hivi, kama unamtaka Bakari Kiboga, pasi na malumbano, kuzungushana huku na kule, sijui purukushani, kwa amani kabisa, basi mie nitakupatia huyo Bakari Kiboga, lakini masharti, namtaka mkeo hapa umlete alale siku moja, siku moja tu. Mgosi ngala yako. Zumbe, we Zumbe, naam, purudi yako. Wala kweli wewe ukome ulivyokoma katika tumbo la bibi yako, mshenzi wewe. Mimi si katika hao watu ambao unawalifanyia ujinga ujinga kama huo. Mimi najitambua ni mwanaume wa shoka. Wewe unaniambiaje mimi nikuletee mke wangu hapa? Tako yako. Sasa mbona una mind kitu gani? Mbona unakasirika? Kwani hilo ni wewe si unamtaka Bakari Kiboga? Kama unaijua heka heka niliyoipata katika kumteka Bakari Kiboga na sababu ya kumteka Bakari Kiboga, basi unapaswa kuniletea mie mke wako hapa kwa usiku mmoja ili nikupatie huyo Bakari Kiboga unamtaka wewe. Mimi nakupatia Bakari Kiboga, lakini namtaka mkeo kwa siku moja. La hutaki, basi hakuna vya bure, vya bure vilishaondokaga na Nyerere. Ngamosi huyu. Alonga ufila. Huu ni ufila uliopitiliza anaozungumza huyu bwana. Ufila ufila ngoto wa ajabu kabisa. Zumbe, mimi sijaja kumchukua Bakari Kiboga kwa negotiation, kwa mazungumzo, makubaliano ya kijingajinga kama hayo. Nimekuja kumchukua Bakari Kiboga kibabe. Haya sawa, mchukue kibabe. We mchukue kibabe hicho unachokisema. Sasa mimi nakupa ruhusa, zunguka katika jengo langu lote hili la kifahari, kila chumba tafuta. We si mchawi wewe. Ehe, basi ingia katika hili jengo popote pale nakupa ruhusa, mtafute Bakari Kiboga. Ukimpata ondoka naye, ila ukimkosa njoo tuzungumze kwa makubaliano hayo, mie nikupatie Bakari Kiboga. Wewe unijui wewe. Hujui kwamba mimi nina hadubini, hadubini sijui darubini inaona hadi sisimizi, nishinde kumuona Bakari Kiboga katika jengo lako? Siwezi kuzungumza na wewe utumbo kama huo, eti mimi nimletee mke wangu bwana afi nola huyu. We ngala yako we, ngoja nimtafute mwenyewe, nitampata tu humu ndani. Fyatuka.
Niachieni basi niende nyumbani. Niachieni niende nyumbani. Wai!
Aise Kiko, mbona kama huyu mzee miyayusho mwanangu, tutameneji kweli? Tutameneji haya makelele? Maana anatia kelele kiasi kwamba huko nje watu wanaweza wakasikia, wakajaribu kuangalia huku ndani kuna ishu gani inaendelea.
Hakuna namna tena hapa Nondo, itabidi tukomae tu kwa sababu tayari tushaingia kwenye mkataba, na kama unavyomfahamu bwana Zumbe, tukivunja mkataba wake basi tumekwisha na sisi. Itabidi tukomae naye tu hivyo hivyo mdogo mdogo. Kama watu watajua humu ndani kuna mtu, tutajaribu kumhamisha sehemu nyingine, lakini hapa tayari itabidi tukomae tu papa tu papa.
Atatuingiza kwenye matatizo tukimchekea. We mzee, sikiliza tukwambie, usije ukatuharibia kazi. Sisi tumepewa kazi ya kukulinda hapa, tusikupige, tukupe chakula. Chakula tumekupa, umekula, umeshiba. Kumbe tumefanya makosa bana, tumekupa chakula umeshiba, ndio umepata energy ya kutia kelele, si ndio? Mzee, hebu acha ujinga basi. Acha mambo yako hayo, ujue utatuharibia kazi. Ah, mimi namgonga. Mimi nampiga.
Bakari Kiboga, tumepewa maelekezo ya kukulinda, kukutunza, tusikupige. Lakini unakuelekea ndugu yangu, tutakuminya kimya kimya, utaondoka hapa huna kizazi. Kwa hiyo chonde chonde, tunakuomba hebu basi sikiliza maelekezo yetu. Hii kambi sisi ni kambi ya emergency. Ukitia kelele hivi watu wakija kuchungulia hapa watagundua mambo mengi. Usije ukatuharibia kambi. Jikaze.
Najikaza. Ndo najikaza hivyo.
Si, mzee wangu kumbe nawe una kaujuzi eh? Wewe naye ni mchawi eh? Kwa sababu haiwezekani hiyo mapinda haijawahi kumwacha mtu salama. Leo imekuwaje? Mbona wewe umegangamara? Haiwezekani, ngoja nirudie kwa mara ya mwisho. Mapinda kafula ufuzi wa mbuzi. Eti wa mbuzi. Mapinda kafula ufuzi wa fungo. Udogo nyie. Sasa kumbe hicho ndo kilichokuwa kinawadondosha walimu wenzangu. Kitu kidogo tu. Mimi kujipa wazifa wa mwalimu wa michezo sio kwamba nimejipa tu kiholela holela. Mwalimu wa michezo ni michezo kweli. Michezo yote naijua, ya kigaidi, ya kinyabumbu, ya kinyampira. Sasa wewe dogo unataka kuleta ujanja wa kichawi kwa mchawi. Wewe mwenda wazimu nini wewe? You can't even do nothing to me. I can kill you and I can kill you over. No, you can never kill me, teacher. My father is expensive shit, goddammit, capital leave it. Ni turisti kupitiliza zaidi yako. Nikienda kukuripoti, haki ya Mungu utakuwa umetengeneza vita kubwa na mzee ambayo haitakwisha. Na hicho ndo nilichokuwa nakitaka. Your father is a little boy to me. Ni bwana mdogo sana. She's beautiful too. Sasa huko unakwenda mbali sana teacher. My father is not she and she is not beautiful. Eti he is not beautiful. He is he and he kabisa ngangari. Usinipangie. To me she is she. Ila kwako wewe kama ni he, it is up to you, but she is beautiful to me. Dogo, umefanikiwa kuandika mtihani mmoja. Ishi nao huo. Sitaruhusu tena ufanye mitihani mingine, sawa? Gaidi wewe. Ondoka katika shule hii. Anashangaa, haamini macho yake. Ulikuwa unafikiri kwamba hatatokea mtu katika shule hii akakukoromea. Unaona ni ajabu sana eh? Sasa mimi nakwambiaje? Ondoka, sitaki kukuona kabisa kwenye shule hii. Mtihani huo mmoja ulioufanya unatosha. Kesho usirudi hapa. Na nikikuona kesho unalandalanda katika shule hii, nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya toka uzaliwe.
Mwalimu, samahani kidogo, I wanna ask you one question. Mimi nikuulize tu swali moja. Hivi ni nani mwenye mamlaka ya kumfukuza mwanafunzi shule? Ni mwalimu, puku morubua, mwajiriwa kama wewe, au ni bosi tajiri mwenye shule? Maana hii shule sio ya serikali, ni shule ya private, kuna mmiliki wa shule tajiri Guram. Ni nani sasa haswa mwenye mamlaka ya kumfukuza shule mwanafunzi kama mimi? Ni wewe au Guram?
Maswali kama hayo ya kipuuzipuuzi ambayo majibu yake yanajulikana tu direct, nenda kamuulize baba yako yule mwenye kichwa kama mitungi ya kwenye magari ya kusafirishia mafuta. Sitaki unipigie kelele. Nishakwambia ondoka, sepa.
Mimi sisepi kwa sababu huna mamlaka ya kunifukuza Jo. Huna mamlaka ya kunifukuza mwalimu. Hapa mimi nifukuzwe na Gulam. Gulam akiniambia ondoka, mimi ndo nitaondoka.
Aniambie ondoka mara ngapi wakati kashanifukuza, lakini mimi king'ang'anizi. King'ang'ang'onga. Ng'ang'ania. Ng'ang'ania pindo la Yesu. Ng'ang'ana. Ng'ang'ania. Ng'ang'ana. Mimi nimeng'ang'ana na mtihani lazima nimalize. Haiwezekani. Nishaanza kufanya pepa moja na yule msimamizi kakubali kabisa, akasema kwamba mtihani wangu atauweka kwenye bahasha maalum na utafika kwenye baraza la mitihani. Wewe ndio unataka kuniletea vikwazo mwanangu.
You are not deserve to do an exams because you are very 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 misbehave. Huna discipline kabisa kijana. Mimi kwa kweli mwanzoni nilikuwa nahisi kama Bikachala na kuonea, lakini baada ya kuona yale matukio yanajirudia rudia nikaona huyu kijana mdogo na baba wewe pamoja na babako wote ni wenda wazimu, hamna akili timamu. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa ni mchawi, lakini sijawahi kuutumia uchawi wangu ovyo ovyo kama unavyotumia wewe pamoja na babako mzee Msegena. Ni mafala. Ndio maana mimi leo sioni haja ya kukuona wewe unaanza kujibembeleza hapa. Ondoka. Wewe ni mwenda wazimu tu mjinga. Hebu pisha toka.
I can't get out of here. Siondoki until I complete my exams. Mpaka nimalize mitihani yangu. Siwezi kuondoka hapa.
Okay, hamna shida. Hamna shida. Wewe endelea kubaki, lakini mimi kesho nakuahidi nitasimamia mtihani. Na kama nikikuona kwenye chumba cha mtihani kesho, ndio sasa itajulikana kati ya mimi na wewe nani bwambwalu la enzi na enzi. Vipi rafiki yangu Fuvu, umefanikiwa kumuona mzee Bakari Kiboga? Halo. Sijui nacheka, sijui nalia. Yaani ushaanza kuchanganyikiwa. Hebu nijibu basi nilivyokuuliza ndugu yangu. Vipi? Umefanikiwa Fuvu? Umefanikiwa? Umempata huyo Bakari Kiboga? Maana nilikupa uhuru wa manyani kwamba zunguka katika jumba langu lote hili la kifahari, mtafute huyo bwana Bakari Kiboga, ukimpata ondoka naye. Ofa hiyo nimekupa. Je, ndo nakuuliza swali, umempata? Nganimpati lehi. Wakati kila uko nikuita hola, kila uko yo mbwi. Yani sijampata. Ala, unaniangusha Fuvu. Machejo yote yale uliondoka nayo hapa ya kutoweka kama jini Maimuna, unaniambia tena Bakari Kiboga hujamuona. Ina maana umetumia uchawi wako wote kumtafuta Bakari Kiboga, lakini hujamuona, si ndio? Sijamuona. Yaani nimetafuta kila kona ya nyumba yako hadi kwenye matundu ya choo. Sijamuona Bakari Kiboga. We, Bakari Kiboga umempeleka wapi wewe? Usiniulize maswali kama hayo bwana we. We mtu mkubwa Fuvu, chawi wewe, bwambwalu unategemewa. Miondoko yote ile ya kichawichawi ya kutisha jini Maimuna.
Mimi sio jini Maimuna.
Wewe jini Maimuna Fuvu. Wewe ni jini Maimuna tu na huwezi kunifanya kitu chochote kile. Kweli jini Maimuna huo uliokuwa nao umeshinda kumpata Bakari Kiboga katika jumba hili la kifahari lenye uwazi namna hii. Bwana kila sasa mimi nimtafutie wapi? Nimezunguka kila kona katika nyumba yako, nimeingia kwenye uvungu wa vitanda, wa meza, nimeingia chooni, kila kona, kila chochoro nimeingia kichawi, lakini sijamuona Bakari Kiboga. Wallahi na manifesto ya mtu sijamuona. Sasa Zumbe, nipatie huyo mtu niondoke naye bwana. Niambie umemweka wapi? Najua kwenye jengo hili hayupo kwa sababu nimetafuta kila mahala sijamuona. Mie sijakataa kukuonyesha. Mbona nilikwambia toka mwanzo, nimekuomba mimi mwenyewe kwamba kama unamtaka Bakari Kiboga uko serious, basi nipatie mkeo aje kulala hapa kwangu siku moja, mie nitakupatia huyo Bakari Kiboga. We usikunigutila we usinipigie kelele kabisa, usinichanganye. Mke wangu sitaki. Na mie Bakari Kiboga sitaki. Kama ni ukulanina tuoneshane ukulanina. Bakari Kiboga sikuonyeshi mahala alipo. Kwani hao akina Bimlole wanakulipa pesa ngapi? We wa nini? Huyu Bakari Kiboga wewe ana thamani gani katika maisha yako wewe? Lakini ukiangalia kwa ufafanuzi zaidi naona kama kweli nafanya kazi ya fundi. I just lost my time for nothing. Kwa sababu hii kazi ina faida gani kwangu? Yaani mimi namtafuta Bakari Kiboga
Kama nani? Kwa ishu gani? Hili jukumu ni la kuwatupia wenyewe wamtafute bwana. Napoteza muda wangu bure. Kwani mimi sina kazi eh? Zumbe, kwa heri. Usiondoke Fuvu, namtaka mke wako. Nikupatie Bakari Kiboga. Fuvu. Sasa mbona kaondoka mapema huyu naye? Katani huyu.
Mama, una uhakika huyu mzee atafanikisha kweli? Kwa sababu toka alivyoondoka giza limeingia sasa, umekuwa ni usiku wa manane. Bado hatujapata taarifa yoyote ile. Ina maana kama yeye ana uwezo wa kichawi kama vile anatoweka, anakimbia, anaruka hivi, ina maana kumtafuta tu Bakari Kiboga na kumchukua kumleta nyumbani imekuwa process ndefu kiasi hiki. Mna uhakika atafanikiwa kweli yule? Mimi sina uhakika naye moja kwa moja hivi mwanangu, lakini ndio hivyo tena. Yeye ndio mtu wa pekee ambaye anaweza kutusaidia katika hili. Kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kwenda kichwa kichwa kwa Mzee Zumbe. Mzee Zumbe ukienda pale kumuomba hivi ndio hivyo hivyo tena. Mimi nimekwambia vitu vingine vya kikubwa siwezi kukwambia. Ila tu kama mimi ningekuwa nimenyooka kwa Mzee Zumbe, nadhani Bakari Kiboga saizi angekuwa amerudi nyumbani, lakini siwezi kutoa utu wangu mwanangu. Ndio maana tumelitumia hili lifuvu litusaidie. Litumie uchawi wake litusaidie arudi mume wangu, na tukienda polisi kuripoti ndio vile vile. Hawezi, haiwezekani. Yani hili ni jambo gumu kwa kweli mwanangu. Basi tu tumwamini yule babu, anaweza akarudi naye hapa. Sasa tunamsubiri hadi saa ngapi mama? Na hatujui sasa hivi huko Bakari Kiboga baba ana hali gani? Kuliko sisi kukaa hapa kumsubiri mtu ambaye hatujui ataleta taarifa gani, positive au negative, na sisi tuamke twende hata barabarani tukapaje shauti kwamba jamani, Bakari Kiboga katekwa, katekwa na Jumbe. Jumbe anafanya ukatili na unyanyashaji. Wananchi pia wanaweza wakatusaidia katika hilo. Au twende polisi tukawaambie direct kwamba jamani, Jumbe kamchukua Bakari Kiboga na hajulikani anamfanya nini, kwa nini amchukue, hatuna sababu yoyote ile. Mwanangu, hebu tuwe na subira kidogo, nisikilize mimi, tuwe na subira kidogo kidogo. Kama jogoo atawika, Fuvu hajarudi tu kutupa taarifa yoyote, basi mimi naahidi tutaamka wenyewe kwenda kupambana na hili swala. Puh. Fuvu, mbona umerudi peke yako? Mume wangu yuko wapi?
Puh. Mume wako kupatikana ni kipengere.
Unaye kumbe fara tu kama mafaa wengine, ndio muda wote huo kweli tunamtegemea mtu atamleta mzee hapa. Hapa anakuja mikono mitupu. Onyangishi. Mama, ngoja mimi niende nikamlete baba. Ko? Shemtoi. We Shemtoi. Mame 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 do mwanangu. Aita kukola masayudia. Mame mame mame. Fuvu, mwanangu ameenda.
Anaonekana na kamuwasho fulani. Puh. Acha aende akaione ya mwana kwa sababu asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Yaani mimi Bwambwalu chawi na uchawi wangu nimekwenda kwa Zumbe na nimerudi mikono mitupu bila Bakari Kiboga. Sembuse yeye. Wacha akalambishwe dole kwanza.
Yala we yala toba. Toba yala yala. Toba yala yala. Toba. Na Zumbe alivyokuwa hapendi mapanga. Yaani ili mkosane na Zumbe umshikie panga. Si Bakari Kiboga alimshikia lipanga hapa akamtishia tu. Hata kumkimbiza hajamkimbiza. Akaenda kuripoti polisi kwamba eti Bakari Kiboga alitaka kummaliza. Mume wangu akaja kukamatwa siku nzima akashinda huko kituo cha polisi. Sasa sembuse huyu mwanangu anamfuata kwake. Kwake.
Katakwenda kusawazishwa mara moja. Alafu ya bwana, nyumba yake nikwambie tu imetengenezwa na electric magnetic compressor. Kwa sababu mimi mwenyewe licha kwamba nilikuwa natumia uchawi, lakini nilikuwa na yumba yumba hovyo hovyo. Nimefanikiwa kuzunguka kila kona ya nyumba ya mzee Zumbe hadi kwenye matundu ya choo, sijamuona Bakari Kiboga kwa kweli. Kuna mahali atakuwa amemficha, la si kwake basi kuna chimbo lingine tofauti. Sasa mwanao kihelehele chake upunge, uwe upunge aliyokuwa nao utamponza yule.
Alula. Alula lula lula jamani. Alula jamani. Alula lula. Alula lula jamani jamani. Sasa tunafanyaje Fuvu? Kwa sababu na huyo pia atatekwa. Atampeleka huko Machoko, sijui wapi anakosema yeye mwenyewe, Ngazija. Hebu basi fanya namna, nenda kamrudishe.
We ikuku jata na hokuja. Kwanza hitwa mate. Pu pu kabisa. Ikuku jata kule siendi tena kwa mzee Zumbe, siwezi kukanyaga.
Kwa sababu kwanza yule bwana ana tabia mbaya. Ana tabia mbaya yule mgosi. Mimi kweli yule bwana hajui kwamba nimefiwa na mke wangu kitambo. Kweli ananiambia kwamba eti nimpelekee mke wangu akae naye siku moja. Kisha ndo anipatie mimi Bakari Kiboga. Kwa thamani gani? Hilo swala limeniuma sana. Hikukujata kule sasa mimi nakuona kama kituo cha polisi.
Ko ihungila limo. Jamani idi limo elo jamani. Na wewe akakwambia hivyo hivyo kumbe. Ndio huo mchezo wake sasa mwenzako. Hata Bakari Kiboga mme wangu kipindi anakwenda kumuomba msaada, kipindi kijana wetu anasoma huyu ada hatuna, alimwambia hivyo hivyo, namtaka mke wako, nataka nilale naye siku moja halafu nakusaidia kila kitu. Na hicho ndo kilikuwa chanzo cha vurugu kati ya Bakari Kiboga na Zumbe hadi kufikia hapa leo. Kumbe naye kakwambia hivyo, yani kwamba umpeleke mke wako akalale kule halafu yeye ndo akupatie Bakari Kiboga. Ina maana mayo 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 nangai.
Hiyo kauli mimi imeniuzi sana. Imenikereketa ndani kabisa ya moyo, imenikereketa. Na hiyo mimi sitakuja kuisahau kwenye maisha yangu. Na yule bwana siku nikija kumweka kwenye 18 zangu, wabwanganywe na mkata kelenge, nitamkata kizazi hata kuja kuamini. Kwa sababu lina tabia mbaya, ndiyo lina pesa, bilionea, jumba lake kubwa, maana mimi ndo nimetalii jumba zima lile. Nimeingia hadi chooni. Jumba lake la kifahari, kila chumba kina vitu vya thamani, lakini lile bwana malaya. Kwa sababu hata nilivyokuwa natembea tembea vile vitanda nakuta kondomu zimejaa. Yaani ni chafu lile bwana, mimi sijawahi kuona.
Basi bana babangu inatosha. Maana mimi mwenzako ndo nazidi kuchanganikiwa na vurugwa. Yaani nachanganikiwa. Sasa sijui sasa mimi haya mwanangu Shemtoi naye kaenda huko jamani, naye Shemtoi hata hajafikiria mara mbili mbili kwamba huko kuna hatari. Mimi hata sijui mimi naenda polisi. Mimi naenda polisi babangu.
We Bimlole, sasa unaondoka nyumba yako unaiacha na nani?
Abe. We baki nakuja.
Ah, we njoo ufunge nyumba yako bwana. Mimi mwenyewe nataka niende zangu nyumbani nikatulize akili, maana naona kichwa changu bado kina maluelue. Ile kauli ya Zumbe bado inavuguta katika ubongo wangu katikati. Ninasikia sauti zinajirudia rudia kwenye ubongo wangu kwamba Fuvu, kamlete mkeo alale siku moja kwangu. Bi Kachala, jamaa kashafika, huyu hapo. Huyu jamaa atakusaidia. Mimi sina wasiwasi naye kabisa kwa sababu najua ni kiboko. Anaitwa kiboko ya wachawi. Atakusaidia na gharama za matibabu zote itakuwa ni juu yangu, lakini kama tulivyokubaliana, ukishapona ukawa sawa, sitaki tena kukuona katika shule yangu, sikutaki, because you are very stupid. I don't like a stupid woman like you in my school. Never.
Sawa, mimi sina shida ndogo ndogo, hamna noma. Wewe nisaidie nipone, nikishapona mimi nitajikata, nikuachie hii takataka yako. Mimi mwenyewe sina shida nayo. Niende nikatafute maisha mbele kwa mbele huko.
Ndugu yangu, kipengele ndo hichi nilichokuitia. Usiogope wala usijali. Bibi anaongea sana, lakini ndo kawaida yake, we mzoee tu. Takatakala mdomoni ni nyingi sana ambazo maybe sometimes zinaweza zikakukwaza, lakini don't worry about that. Cha msingi tumsaidie huyu ili nimalize naye mkataba. Okay, mama, mimi naitwa Kiboko ya Wachawi. Nadhani kama unafuatilia fuatilia sana mitandao ya kijamii basi jina langu utakuwa umekutana nalo sana huko. Mimi ni maarufu Kiboko ya Wachawi, nimesaidia watu wengi sana. Nadhani mama wewe unatumiaga smartphone. Kama unatumia smartphone basi nadhani utakuwa umekutana na mimi mara nyingi nikifanya tiba mbalimbali, nikiwaombea watu na mwenye matatizo mengi kama ya kwako na wamepona, si ndio mama yangu?
Ndiyo, nakujua. Tena mimi uzuri wake nakujua hata kabla ya hiyo mitandao. Nakufahamu vizuri kabisa, kiboko ya wachawi. Haukuwa mweupe hivyo, umejikoboa eh?
Bi Kachala, hebu kuwa serious basi. Ujinga gani unajaribu kumwambia mtumishi?
Sasa kwani uongo eti babangu mtumishi, kiboko ya wachawi? Na kuongopea mimi nakusingizia? Si kweli unapaka kipako, maana mimi nakufahamu kitambo, hukuwa hivyo. Wewe ulikuwa black boy bana, lakini wewe weupe huo sio wako huo. Huo umejikwangua huo babangu, tuongee ukweli.
Anyway, haya mengine mimi nadhani hayakuhusu mama yangu. Nadhani tu focus kwenye kitu ambacho kimenileta hapa. Mimi nilikuwa naomba tuondoke wote pamoja nyumbani kwangu nikakufanyie maombi, halafu hiyo hali itaondoka. Nenda ukapokee tiba ya mtumishi, and you have to be serious. Kuwa serious Bi Kachala, acha ujinga ujinga. Watu wamekuja kukusaidia, na uzuri wake matibabu yote hayo ambayo utapatiwa Gharama hutoi wewe. So please don't let me down. Usinipeleke nyuma. Mimi nimekutafutia mtu wa kukusaidia. Ukileta ujinga utakwenda kutafuta mtu wa kukusaidia wewe mwenyewe. Na mimi nitakuwa najitoa kabisa kabisa kwenye hii issue. Mimi nahitaji upone ili tumalize mkataba hapa, tuachane kama hatujawahi kuonana vile kwenye maisha ya kawaida. Hivi unanielewa Bikachala?
Nimekuelewa. Kwa hiyo leo naenda kulala kwa kiboko ya wachawi, si ndio?
Kiboko ya wachawi ndugu yangu, naomba unisaidie kwenye hili. Sawa eh? Najua huyu mama tayari ushaona tabia zake, anaongea sana, anaropoka, anaongea maneno machafu ya hovyo, mdomo wake ni mchafu zaidi ya tundu la choo. Lakini nakuomba utanisaidia kwa sababu sio unamsaidia yeye, unanisaidia mimi. Mimi ninachokitaka apone huyu ili nimalizane naye, na siwezi kumalizana naye mkataba akiwa kwenye hali hii. So please just help me. Okay, usijali, usijali Guram. Mimi nitafanya kwa uwezo wangu na baraka za Mungu atakuwa sawa. Kwa hiyo nitaomba niongozane naye hadi nyumbani.
Mbona unaniangalia kwa hasira? Siwezi kukataa. Yaani mimi nikatae kwenda nyumbani kwa kiboko ya wachawi? Nimekuwa mwenda wazimu. Rangi zangu hizo japo ya kipako, lakini hivyo hivyo.
Karibu kijana. Mbona kama umekuja kwa shari nyumbani kwangu? Eh? Eti kadogodogo cha palamba. Eh? Mbona kama umekuja kwa shari nyumbani kwangu? Eh? Hata kujibu hataki kujibu. Haya, hakuna shida, karibu. Japo naona sura yako kweli umeikunja, umekuja kwa shari. Mimi sijali hilo kwa sababu mimi hukaribisha wageni wa aina zote, awe mchawi, awe ni katili, jambazi, awe amekuja kwa shari, mimi nitakukaribisha. Karibu sana.
Mzee, nahitaji jibu moja tu ambalo limenyooka. Yaani unyooke kama rula. Sawa, jibu hili moja. Sitaki kuongea sana na wewe kwa sababu nimekuja tu kwa nia ya kukatakata vipande, ni kukatakata vipande kila sehemu, nimalizane na wewe hivyo kikifo kifo. Lakini let me negotiate even for one second. Naomba unijibu. Utanipatia mzee wangu Bakari Kiboga niondoke naye sasa hivi? One question.
Vitoto vya 2000 bwana vikiota nywele za asili vinajifanya vina kibesi. Kwa hiyo wewe ndio umekuja mbadala wa fuvu. Mbona maajabu haya? Mbona pambe? Sasa wewe bwana mdogo na akili zako timamu, unataka kubishana na bilionea mkubwa kama mimi? Kama fuvu kashinda kumchukua baba yako kumrejesha nyumbani, wewe ndio utaweza? Never. Na nikwambie tu tayari ushajiingiza kwenye mtego, na wewe nitakupoteza kama baba yako. Acha nikwambie kwa unyenyekevu kijana, huu mchezo ni mchezo wa watu wazima. We mtoto mdogo sana, wala hupaswi kabisa kujiingiza kwenye huu mchezo. Kaa mbali, kaa chonjo. Kwani wewe una girlfriend?
Girlfriend wa nini? Naye ndio, naye.
Sasa kijana, kama una uwezo kweli wa kumleta huyo girlfriend wako akaja kulala hapa kwangu siku moja tu, basi nakupatia baba yako, nakupatia mzee Bakari Kiboga pasi na kuzungushana.
We mzee, hivi unajitambua kweli? Unajua unaongea kama mtu ambaye anaharisha. Unajua ukiwa na uharisho, ukiwa labda na shida fulani hivi ya kuharisha, sometimes unashindwa kuya control kinyeshi. Unaona, sphincter muscles zinakuwa zinafeli kukizuia kinyeshi kwa sababu kinakuwa laini sana. Kwa hiyo kinaporomoka tu pasina mpangilio. Ndivyo yanavyoporomoka maneno yako. Hivyo una akili timamu kweli? Yaani mimi demu wangu, kipenzi changu, nikuletee aje alale hapa kwako siku moja. We fala kweli eti?
We unajua unaongea na mtu mzima eh? Unaongea na mtu ambaye hata baba yako nimemzidi kiumri. Mimi ni mtu mzima haswa. Kwa hiyo hebu kuwa na mipaka katika maneno, usinitukane. Hebu rudia yale maneno yako. Mimi naongea kama nani?
Alafu kwanza usinitishe mzee. I don't care the age you have. Ungekuwa unajitambua na umri wako huo uliokuwa nao, usingekuwa unaongea maneno ya kipuuzi kama haya. Usingekuwa unafanya vitu vya ajabu ajabu kama hivi. Mtu mzima hovyo. Nilikuwa nakwambiaje? Yaani mlindimo wa maneno yako hauna tofauti na mlindimo wa kinyeshi, hasa hasa uharisho, kwa sababu uharisho hauna tubalaheri, unadondoka tu 24 hours, hautambui uwepo wa sphincter muscles. Ndivyo yalivyo maneno yako tumbe. Wewe ni mwenda wazimu, mjinga, una akili. Yaani mimi mtoto mdogo unaniambia niende nikamchukue mpenzi wangu nikuletee? Eh? Na haujui kwamba sisi tuna date ni watoto wadogo. Yaani binti yule mdogo nikuletee wewe ukae naye hapa siku moja hivyo una akili timamu wewe? Hebu acha ujinga huo wewe.
Ondoka basi sasa nyumbani kwangu. Kama wewe ni mtoto mdogo, haupaswi kabisa kuingilia hii kesi. Hii kesi ni ya watu wazima, wewe haikuhusu kabisa. Ondoka.
Usinitizame usoni, ondoka.
Siondoki. Wewe mwenda wazimu nini? Hebu nenda kaoge huko. Wewe hujaoga eh? Ungekuwa umeoga usingekuwa unaongea ujinga wa namna hiyo. Nadhani kuna chawa wanakutembea kwenye minywele yako hiyo, ndio maana unaongea utumbo utumbo kama mwenda wazimu. Mimi niondoke hapa bila baba yangu? Mimi nimemfuata Bakari Kiboga. Nitaondoka hapa na mzee wangu, haijalishi kesi ni watu wazima au watu wazee wapumbavu aina gani, lakini mzee wangu leo hapa naondoka naye.
Dogo, nakupa dakika 5 za kujifikiria. Sitaki kukufanya kitu kibaya, lakini nakupa uhuru dakika 5 za kujifikiria. Aidha uondoke urudi nyumbani, uende kwa mamayo ukaendelee kunyonya, ama nikuunganishe kwa babayo ukale mateso, ukateseke, mwisho wa siku niwapeleke Ngazija kwa pamoja.
Mimi sikupi hata sekunde moja ya kujifikiria. Ngoja nikuonyeshe kwamba mimi nimekuja hapa nimejipanga na nimekuja kusudi tu, nataka kurudi na mzee wangu nyumbani. Ngoja nikuonyeshe.
Kuwa kuwa mwanangu ali kuwa kuwa nikutume nikutume sukari kuwa kochacha na sahani nyekundu kuwa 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 mwana
Oya we mzee. Hebu tuliza wengi basi mzee. Kweli mimi wakuniambia hizo nyimbo kuwa kuwa ni kwe mara ngapi mimi nishakuwa eh? Kama unavyoniona hivi mindevu lele lele kipara unaniambia nikuwe tena niende wapi ndugu? Mimi mwenzako hapa siko sawa kabisa kisaikolojia, nimevurugwa.
Sasa unavurugwa na nini tena mwanangu? Eh? Saikolojia inakuvurugaje? Wakati mimi nimefanya urahisi mwanangu, nimekurahisishia, umefanya mtihani wako kwa amani kabisa, au umekosea masharti niliyokuambia hapa, umeshindwa kufanya mtihani?
Mtihani nimefanikiwa kufanya baba, nimefanya mtihani wa kwanza safi kabisa, na msimamizi ameniahidi kwamba mtihani wangu utafika baraza la mitihani, utasaishiwa vizuri kabisa, tena utasaishiwa na special cabinet. Kwa hiyo ni furaha iliyoje kwamba ule mtihani lazima ufike huko Machakos. Lakini sasa mzee, kuna changamoto nyingine. Kuna jitu limetokea tu limwalimu la michezo. Ghafla binivuli naniambia kwamba eti kesho nisiende kufanya mtihani, na nikienda kufanya mtihani kesho ama zangu ama zake.
Ko. Tu. We unaanza kuniuzi sasa Kitundu mwanangu. Mimi mbona nimekupa mbinu zote? Mbinu zote nimekupa za kumshikisha mtu adabu ambaye unaona kabisa ni kihelehele, anakufuatilia, anataka kukaa kwenye njia zako. Kwani Mapinda umeisahau mwanangu? Huyo ni wa kumpiga mapinda tu, mapinda kafula ufuzi wa fungo, mbwi anadondoka chini, kwisha yake habari.
Faza, mimi nimeongea hivyo zaidi ya mara tatu, lakini yule mtu kasimama tu wima hivi. Ananicheka tu. Alafu anacheka cheka kama hivyo unavyocheka. Sijui ni ndugu yako yule. Anacheka cheka, hadondoki chini ngo. Hadi nikasema huyu naye ni mchawi. Nikamuuliza, we mwalimu, na wewe ni mchawi? Akasema mimi ni mwalimu wa michezo, kwa hiyo hii michezo naijua. Koli yamenye.
Pu, pu.
Sasa anataka nini huyu? Eh? Anataka kitu gani kwako?
Umemuuliza anataka nini hasa?
Hana anachokitaka yule, hana anachokitaka, ila akasema tu kwamba huu mtihani niliofanya leo uwe ndo wa mwanzo na uwe ndo wa mwisho. Kesho nisikanyage kwenye chumba cha mtihani. Ina maana kwamba mitihani inayoendelea kesho mimi hainihusu.
Ngala yakwe huyo. Pululi yakwe kabisa huyo. Huyo mlajoni huyo. Umesikia mwanangu? Kesho unakwenda kuendelea na mitihani yako kama kawaida. Nikutoe hofu na wasiwasi. Utakwenda kufanya mitihani yako kama kawaida, na hata tokea mtu mwenye uwezo wa kukutoa wewe darasani kwenye chumba cha mtihani. Umesikia mwanangu? Usiwe na wasiwasi wewe. Kesho mtihani unafanya. Chiko, mwachieni huyo mzee aondoke kwanza, tujipange upya. Ana mtoto mwenda wazimu huyo, chizi kabisa ule mtoto. Antolea panga mimi ankata kende moja. Na katwa kende moja mimi naambiwa kwamba kama sijamrudisha tu huyo Bakari Kiboga basi kende la pili laondoka. Yule kijana haogopi chochote kile. Haogopi chochote kile, hata mtu mzima anamuona nyau tu. Mwachieni Bakari Kiboga aondoke, mwanae anamsubiri hapo nje. Halafu tujipange upya.
Ndio maana nimeshangaa mzee wangu, mbona umetia msuli? Leo vipi mtoko wa msuli mzee wangu, kumbe kende moja huna?
Kende moja sina hapa. Sina kende moja. Yule mtoto kapania kabisa kumtoa kizazi na kaniambia kama nitashindwa kumtoa sasa hivi hapa baba yake, basi kende la pili nitalikosa pia.
We Bakari Kiboga, nyanyuka uondoke.
Mtoto wako asije akatutoa kizazi.
Hata mimi hapa siondoki, nyie simeniteka bwana. Siondoki. Tangu lini mateka anaruhusiwa kutoka tu ghafla ghafla kama hivi? Sitoki hadi nione kende la pili la mzee Zumbe latolewa, ndo atakoma huyu kuhangaika na wake za wenzie. Kende la pili hadi litolewe, hapa siondoki. Nitamwambia mwanangu Shemtoi kwamba acha ntekwe, malizia kende la pili la mzee Zumbe.